Na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye.